Kwa mara nyingine tena, mpendwa msikilizaji, nashukuru Loba muumba wa mbingu na dunia ambaye aliyoviumba vyote hivyo nilivyovitaja kupitia uweza alionao ambao ni Mudimu Sangi yao Roho Mtakatifu. Namshukuru maana anaipatia uwezo tena wa kuja mbele zenu wapendwa ndugu zangu kuwaletea mada hii ambayo tayari imeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, ambaye yeye ndiye mwalimu pekee. Hakuna yeyote yule ambaye anaweza hata kujipima aweza kujilinganisha na mwalimu mwenyewe ambaye ni Zulula San. Na kwa siku ya leo tena, kama jinsi mnavyoangalia, mada ya siku ya leo inahusu jinsi gani ya kuomba katika roho, yani maombi ya ufahamu. Maana yake sio maombi yale maombi ambayo watu wengine wanaomba kama gisi wanavyofanya katika mikusanyiko wanayoiita kwamba makanisa za madhehebu. Huyu anayeita mchungaji sasa sijui ni nabii, yeye anasema, wengine wanasema gisi alivyosema, yani wanaitikia yale anayoyaongea na wenyewe wanafanya hivyo Kwamba oh, fukuza pepo, fukuza pepo, wende huko, wende huko. Hayo sio maombi. Hayo sio maombi ndugu zangu. Hayo yote yanatendeka, yanafanyika katika mikusanyiko yenu, lakini maombi sio namna hii, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana mshukuru Loba Tete, muweza wa mbingu, aiza muweza wa vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana, yeye anayeishi kwa namna isiyoweza kuelezeka, nje ya kila uwepo wote, nje ya kila ukweli wote tunaojua na ule ambao tu hatujui. Loba yeye ndiye muumba pekee na kujawahi kuwa mwingine na kutokuwa mwingine. Wengine wanaweza kuja kuchukua nafasi hiyo ili kupenda kuchukua nafasi hiyo, lakini hilo ni jambo ambalo haliwezi likawezekana. Maana muumba ni muumba tu, ni yeye anayeumba kila kitu. Lakini sio tema ya siku ya leo. Kama jinsi mnavyoona, siku ya leo tutaongelea tema ambayo kama jinsi nilivyoanza kusema tena, watu walio wengi hawaielewi, kwa sababu walio wengi wanaliongelea na kulifanya tofauti na jinsi lilivyo, aiza namna ilivyo hii tema yenyewe ambayo tunataka kuongelea kwa siku ya leo. Tutazungumzia kuhusu maombi, namna gani ya kuomba. Maana hata ndugu zangu ambao waliko katika kweli hii, walio wengi wanajiuliza sasa ni namna gani tuwezavyo kuomba. Maana kuomba ni jambo ambalo unatakiwa kuelewa kwamba ni kuzungumza. Yaani kuomba ni mazungumzo, sio kwamba kuomba ni kukariri aweza kufanya mambo mengine. No, unaomba kwa ufahamu. Yaani unatumia ufahamu kwamba hiki ninachokiongea namaanisha hivi kweli kweli, lakini sio yale maneno ambayo tayari yameshapangwa. Aizo utamkuta mtu anaongea maneno, anasema maneno, unasikia kwa mujibu wako kutokana na uelewa wako, maneno ambayo ameyapanga yani yanaingia kabisa kwenye nafsi yako, kwenye roho yako kweli, unasema wow, huyu jamaa anajua kuomba kabisa. Lakini jiulize kweli kweli, huyu jamaa unayesema hivyo kweli kweli anajua kuomba kweli kweli? Maana kuomba sio kupayuka payuka, no, sio kupiga, sio kukamata mti kupiga shetani, haikuagi hivyo. Sio kujivurungisha sijui chini nini vumbi huku ili kwamba maombi yako yapate kusikilizwa. No, unatakiwa kuomba unatulia. Maana kuomba sio kufunga macho. Kuomba ni kuweka akili, kuweka ufahamu wako kwa kile kitu, kwa yule mtu unayemwomba, ingawa hujawahi kumuona. Maana Loba si mtu, lakini nasema hivi kulingana na maneno ya sisi watu ambao tuko katika dunia hii. Yaani unaweka akili, ufahamu, kila kitu kwa yale maneno unayotamka. Na wakati unapotamka usijichanganye, uwe na kitu ambacho unaenda kuongea, ni hiki unachokiongea, sio huko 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 huko. Lazima unatakiwa unatulia, ujue ni nini na namna gani ya kuomba. Kwa hiyo unatumia maombi ya ufahamu, ndugu zangu. Na nyote mnajua kwamba ndani ya Biblia zenu za kisasa katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 9 inasema, basi ninyi Salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Hapa kuna mkato, halafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Huyu anayesema hapa katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 ni huyo ambaye anaitwa Yesu, Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti ambaye hajawahi kuwepo. Wanafunzi wake walimuuliza, wakamuuliza kwa mujibu wa maandiko, ni namna gani tuwezavyo kuomba? Maana tunajua kwamba Yohana amefunza wanafunzi wake kuomba. Sasa na sisi hatujui ni namna gani tunaweza kuomba. Sasa huyo Yesu ambaye hajawahi kuwepo, lakini ambaye historia yake ilichukuliwa kwa Kristo wa kweli ambaye alikuwa mweusi kudumane mula jokisabe, anaanza kuwaambia wanafunzi wake kwamba maombi mtakayoyaomba ndio haya, na haya maombi ambayo aliwaambia wanafunzi wake ndio maombi mnayoyaomba kwa wakati huu. Maana katika mikusanyiko, hata wakati ulipokuwa huko, ikiwa ibada ya Jumapili inataka kuanza, yaani hii ndio sala ambayo walio wengi walikuwa, yani tunaanza kufungua nayo kabisa ibada. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Nyote mnajua hiyo sala namna mnavyoiomba. Na kulingana na Biblia, hiyo ndio sala ambayo huyu Yesu aliyowaambia wanafunzi wake wanatakiwa kuiomba. Na hiyo ndio sala ambayo inatawala katika Ukristo wote. Hiyo ndio sala ya msingi ambayo inatakiwa kuomba. Lakini mnapochunguza vizuri mtajiuliza, je, hii sala ambayo amekuja kufundisha watu, kweli mnaona kweli kweli kuna usahihi wa hii sala? Maana anapoanza kusema kwamba basi nyinyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni namna gani? Kwa sababu tunajua katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 18 inatuambia kwamba lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi. Sasa wanawaambia hapa kwamba mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazimtoshi Muumba ambaye ni Loba. Sasa namna gani sasa huyu anayeitwa Yesu aje kuambia kwamba ili kumuomba huyu Muumba museme kwamba Baba yetu uliye mbinguni? Hiyo sio kweli na hiyo sio halali, maana hakuna chochote kile kiwezacho kumwenea Muumba ambaye ni Loba Tete. Ndio maana tutawapa usahihi kabisa kupitia Roho aidha mudi namna gani kuomba, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo kutokana na hilo tutaenda katika kitabu cha Kudumanemula ambaye ni Injili ya Kristo wa kweli, ambaye ni Kudumanemula za Jokisabe sura yake ya 36 mstari wa 53 hadi 57. Narudilia tena. Kudumanemula sura ya 36 mstari wa 53 hadi 57. Kwa hivyo hii ndio jinsi mupasavyo kuomba. Wapendwa, kulikuwa kipindi zaidi sana cha zamani kutoka Afrika ya mababu wase munyele, ambapo Kudumanemula aliwaonyesha na aliwaonyesha na anawaonyesha namna gani kuomba maombi ya ufahamu, sio maombi ya kukariri. Hapana, maombi ambayo unayoiomba unatumia ufahamu, unajua ni nini unachokiongea. Maana maombi aza kuomba ni kuzungumza, na wakati unapozungumza unatakiwa pia umpe nafasi yule unayeongea naye, naye pia apate kueleza kitu, apate kuongea na wewe. Maana yake ni nini? Wakati unapoomba unatakiwa unatulia, usiwe haraka haraka kwa maneno. Unaomba, unatulia, unajua ni kitu gani unachoendelea kuongea, na unajihisi kitu kwamba hapa naongea, lakini jao sisikii sauti, lakini nahisi na ufahamu kwamba maombi yanasikilizwa. Kudumanemula anaanza kusema katika kitabu cha Kudumanemula sura ya 36 mstari wa 53 hadi 57. Kwa hivyo hii ndiyo jinsi mupasavyo kuomba. Tete, wewe unayeishi bila kuelezeka, nje ya kila ukweli na hata zaidi ya uwepo usiokuwepo. Naomba siri ya udhihirisho wa ufalme wako ionekane kwetu.
Dhihirisho la mapenzi yako lifanyike katika hali inayoonekana kama vile katika hali isiyoonekana. Kupitia neno lako kila wakati utupe mkate na nguvu kila siku. Utusamehe makosa yetu, utupe ulinzi wa neno lako dhidi ya vishawishi na majaribu ya adui, lakini utuokoe kutoka kwa kila aina na umbo ya ujinga kulingana na ukweli, kwa maana ni kwako kunakopatikana katika karne zote utawala, nguvu na utukufu. Wapendwa, hayo ndio maombi ya ufahamu ambayo Kudumanemula ambaye ni Kristo wa kweli aliyowapatia. Na kwenye mstari wa 56 hadi 57 inasema, mukiwasamehe watu makosa yao kwa unyofu wao kulingana na ukweli, neno la Tete pia litawasamehe kwa makosa mliyotenda nje ya hali yenu ya ufahamu. Lakini msipowasamehe watu makosa yao kwa unyofu wao kulingana na ukweli, yeye aliye neno la Tete hata wasamehe ninyi makosa yenu katika siku ya udhaifu wenu wa kiroho. Oh, loba! Ni ndani ya Bibèl. Unaweza ukaipata kupitia leseditionszululasan.com. Kwa hivyo hivi ndivyo Kudumanemula ambaye ni Kristo wa kweli anavyowaambia namna ya kuomba. Narudilia tena, na tutaenda sasa kukoboa haya maombi kama gisi Kudumanemula alivyoyatoa. Tunaanza kwenye mstari wa 53, Kudumanemula sura ya 36. Kwa hivyo hii ndio jinsi mupasavyo kuomba. Tete, yani ni Baba, wewe unayeishi bila kuelezeka nje ya kila ukweli. Nasimama hapa kwenye mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe, kwa sababu yeye yupo nje ya kila kitu muwezacho kufikiria. Ndugu zangu, yuko nje ya kila kitu muwezacho kubuni katika mawazo yenu, katika ufahamu. Loba ambaye ni muumba wa kweli, Tete, yuko nje ya kila elimu hiyo muwezavyo kufikiria. Tete, wewe unayeishi bila kuelezeka nje ya kila ukweli na hata zaidi ya uwepo usio kuwepo, naomba siri ya udhihirisho wa ufalme wako ionekane kwetu. Dhihirisho la mapenzi yako lifanyike katika hali inayoonekana kama vile katika hali isiyoonekana. Haya ni maombi ya ufahamu, ndugu zangu. Yaani unaomba, unajua ni nini unachokiomba. Hata na wewe unaposikiliza, unaposikia, unahisi nguvu, unahisi uweza wa Roho. Mpendwa msikilizaji, haya ndio maombi ya ufahamu, sio maombi ya kufikiria, sio maombi ya kukariri. Hapana, unajua ni nini unachokiongea. Mstari wa 54 nasema, kupitia neno lako kila wakati utupe mkate na nguvu kila siku. Kwa nini wanasema hapa kupitia neno lako kila wakati utupe mkate na nguvu kila siku? Kwa nini? Kwa sababu kulingana na Biblia zenu za kisasa mlizo nazo, mnaweza mkasoma, wanawaambia kwamba kwa jasho utakula siku zote za maisha yako. Kwa hiyo ili utumike, unatakiwa uwe na nguvu. Huwezi kutumika kazi ikiwa hauna nguvu. Na ndio maana katika maombi ya ufahamu unaombwa kumuomba yeye anayeishi nje ya kila kweli, umuombe nguvu, na nguvu hiyo itakuwezesha kutumika kazi yako bila matatizo. Nguvu hiyo itakuwezesha kuwa katika afya njema. Nguvu hiyo itakuwezesha kuwa katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Na nguvu hiyo tena, kuna uponyaji katika nguvu hiyo, afya nzuri na kadhalika. Alafu anaendelea kusema, kuambia kwamba utusamee makosa yetu, utupe ulinzi wa neno lako dhidi ya vishawishi na majaribu ya adui.
Lakini utuokoe kutoka katika kila aina na umbo ya ujinga kulingana na ukweli. Maana ni kulingana na ukweli utaokolewa, bila ukweli huwezi ukaokolewa. Kwa maana ni kwako kunakopatikana katika karne zote utawala, nguvu na utukufu. Kwa hiyo katika mstari sasa wa 56 hadi 57 kwenye Kudumanemula 36, yaani hapa sasa ndio Kudumanemula anaingia kiundani sasa kuhusiana na lile aliloliongea, utusamee makosa yetu. Hapa sasa anaelezea kwa undani ni namna gani, kwa sababu ndani ya Biblia zenu wanasema kwamba utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamee wanaotukosea. No, hapana, sio hivyo. Maneno ya kweli ya Jokisabe Kudumanemula ambaye ni Kristo wa kweli ndio haya, anasema hivi: mukiwasamee watu makosa yao kwa unyofu wao kulingana na kweli. Hapa kuna mkato, yaani kuna shurti ili kumsamea mtu makosa yake. Kuna shurti ambayo lipo ili upate kumsamea mtu makosa yake. Kwa hiyo anaanza kuambia mkiwasamea watu makosa yao kwa unyofu wao kulingana na ukweli, kwa sababu mtu anaweza kujiona kuwa mkweli wakati hayuko katika ukweli. Sijui kama unaelewa hili. Sasa mtu wa namna hii hawezi kusamehewa dhambi zake, maana sio katika ukweli. Kuna mifano mingi ambayo tunaweza tukasema. Kuna mtu anaweza kuja kuomba msamaha, lakini wewe unahisi kweli kweli huu msamaha anayokuja kukuomba ni wa unafiki, hautakiwi kumsamehe. No, ustahili, hutakiwi kumsamehe. Hapana. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa, kwa sababu sio katika kweli, sio katika ukweli anakuja kuomba msamaha. Na kuna wengine ambao anakuja anasema kwamba unisamehe, lakini moyoni mwake anasema utaniona, unijui, nitakuonyesha. Ikiwa kweli kweli unatambua kwamba huyu mtu anakuja kuomba msamaha, lakini sio msamaha ambao uko katika kweli, katika ukweli wa loba, hauna haja ya kumsamehe. Hivyo ndivyo kweli inavyosema. Mkiwasamehe watu makosa yao kwa unyofu wao kulingana na ukweli, neno la Tete pia litawasamehe kwa makosa mliotenda nje ya hali yenu ya ufahamu. Hapana katika hali hapana katika hali yenu ya ufahamu, no, bali nje, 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 nje ya hali yenu ya ufahamu. Na anamalizia kusema, lakini msipowasamehe watu makosa yao kwa unyofu wao kulingana na ukweli, yeye aliye neno la Tete hata wasamehe ninyi makosa yenu katika siku ya udhaifu wenu wa kiroho. Loba anaendelea kujitukuza.